Yes, wandugu wapendwa, habari yenu? Ni mimi wenu Kolomboka ambaye kabisa nimekuwa mahali hapa nikija kuwapatia habari ambayo inayohitajika ama Roma ni kitu ya mzuri sana. Leo tutaongelea kwa ajili ya mapenzi. Mapenzi ni kitu gani? Mtu aweza kupenda namna gani? Na mtu anaweza kupendana na nani? Wandugu wapendwa, mapenzi haichagule masikini wala tajiri, sababu kuna watu ambao wanakuwaka na macatégories, kuko batu biko na macatégories, mais leo tutaongelea macatégories mbalimbali za mapenzi, na baada ya hapa tutaongelea katika kipindi chetu kitaendelea kabisa siku zote kwa ajili ya mapenzi ya dhati. Wandugu, mimi najua mtafurahika sana na kipindi hiki cha mapenzi, mtafurahika sana na kipindi hiki ambacho tumeongeza ama tumetia katika maisha yetu, na kutana kama hakuna kitu kinyoneza fanya kudunia na kama hauna mapenzi. Donc mapenzi njo kitu ambacho kinachofanya mtu, ni msingi mojawapo ya mtu kukua kudunia. Mapenzi inakufanya wewe ujue mwenzako na mwenzako akujue. Yaani mapenzi inakufanya uvumilie mwenzako katika mambo yote, wakati yoyote ile ambao unakuwa mpenda nao. Yaani kuna watu wengine hawajue kupendana ni nini, hawajue mapenzi ni kitu gani. Wengine wanazania kama kukua ndani ya mapenzi, c'est-à-dire uko ndani ya sexe. Hapana, mapenzi inatoka ndani ya roho, iko kwanza mudamu. Mudamu njo mapenzi inakuwaka, sababu mapenzi haiko sura ya mwanamke ama sura ya mwanaume. Hapana. Mapenzi haiko taille yenye mwanaume iko nayo ama mwanamke iko nayo. Hapana. Mapenzi ni kitu ambacho kimeumbika ndani yako na kimejengwa mulijiwe ya roho ya huruma. Na ndaweza sema vile, kinajengwa mulijiwe ya roho ya huruma. Na kwambia hii ni kitu moya ambayo ni inahitajika ujue kabisa kama mtu anapendaka mwingine, au mupendake juu iko na franga, au mupendake juu iko na sura ya mzuri, au mupendake juu iko na gari, iko na nyumba. Mapenzi haiangalie bile, haiko mapenzi, haiko mapenzi ya matériel. Hapana. Mapenzi iko sujet enye iko kumutu binafsi ndani ya damu. Ikishakuwa mubitu, yani haiko tena mapenzi, inakuwa ni unakuwa matérialiste. Matérialiste ni mtu mwenye anapenda bitu kuliko mtu. Maana mapenzi inapoingia ndani yako, hautaangalia sura, hautaangalia taille, hautaangalia kitu awaye yoyote, sababu unaweza pendea mtu sura, kesho banamumwangia acide, ile mapenzi inaruka. Lakini mtu mwenye anapenda mwingine, anampenda ndio, kale kasura kanakia kaongezeka, kale kataille kanakia ongezeka, mu maisha ya kawaida unajikuta kuko kitu kinye kiko kinaongezeka mu maisha ya kawaida, lakini ndani ya roho njo kwenye mapenzi iko. Yaani mapenzi ni shimu ambayo iko chini ya bile bitu byote byenye unaona. Na mtu akishakupenda upendo ya ndani, hawezi kukuona kukibaya. Labda tukiangalia watoto ama mama na mtoto. Mtoto anapompenda mama yake, yaani anapompenda mama yake wakati iko na mnyonyesha, mtoto anakuwa iko na mtizama ndani ya sura yake, donc anakuwa iko na mtizama. Unaona upendo inaingia ndani ndani. Na mwanaume mwenye kupenda mke wake anakuwa iko anatizama paji za mke wake, anasikia anafurahika. Yaani Hauwezi sema kwamba unapenda mke wako kwa ajili ya pesa ama kwa ajili ya mambo fulani, kwa ajili ya vitu fulani yenye iko navyo, ama unampenda mume wako sababu iko na gari. Ile ni upendo ya juu ya mchanga. Najua kama mwanamke mzuri anampenda mtu katika roho na anafungua roho yake katika yote na anaendelea kumpenda zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Yaani upendo ni silaha ambayo imejenga mtu, imefanya mtu au. Sikia kitu kinachojenga bunyumba. Kenye kinajenga bunyumba haiko franga. Kenye kinajenga bunyumba haiko gari, haiko nyumba, haiko vitu vya fairi ambavyo tunavyoviona, hapana. Kenye kinajenga bunyumba ni ile neno nakupenda. Oh. Nawaza hata wewe mama mwenye uko kule unakumbuka siku ile ambao mume wako alikuambia nakupenda. Donc ni kusema neno nakupenda ni kitu kikubwa sana, ni kitu kikubwa tena kikubwa zaidi ambacho kinajenga maisha na roho ya mtu. Upendo na kupenda ni kitu ambacho kinajenga unyumba, kinajenga maisha, kinatuma watu wawili waikale fasi moya, baishi maisha yote mpaka kifo chao kifike. Ile ni kitu yenye nimeona kudunia. Ni kitu yenye mimi naona kudunia kabisa, kitu yenye iko na nguvu kushinda vitu vyote, kushinda pesa, kushinda nyumba, kushinda, ni kitu inaitwa l'amour, mapenzi, upendo. Ai my God. Unapopenda mtu kindani, unapopenda mtu, unampenda kwa dhati, unampenda kwa roho, unampenda hata akili yako yote inakuwa pale. Ukienda mkazi unamuwaza, ukikuwa kusoko unamuwaza, ukienda barabarani unamuwaza, yani ule mtu unampenda. Nakwambia upendo ni kama moto. Upendo inaingiaka ndani ya mtu, inapenya mifupa, inapenya maji na damu ambayo imekuwa ndani ya mtu. Yaani upendo ni silaha kubwa ambayo inasaidia mwanadamu kuishi wawili. Kama hauna upendo hauwezi kuzala. Yaani upendo inatuma mtu anazala. Upendo ni siri ya uzazi. Upendo ni siri ya kuongezeka kwa watu duniani. Hii mimi nakwambia ni kweli. Upendo inatuma batu banaongezeka kudunia. Yaani ile yenye ulisikiaka hata wale ambao wanaoamini kusikia kwamba Mungu amesema mtu asiishi yeye peke. Si vema mtu awe peke yake, akamfanyizia msaidizi. Unaona ile ni nguvu za upendo. Baada akamwambia enendeni sasa duniani, muzale, mujaze taifa, mujaze nchi. Unaona kama upendo, ndani ya upendo njo mwenye mko fairi ya dunia. Wakati mtu anapenda mwingine anamfaidia, yaani mko fairi ya dunia. Donc njo kuko furaha. Mwele upendo njo mko ile pesa, mwele upendo njo mko ile gari, mwele upendo njo mko nyumba, mwele upendo njo mko kila kitu. Wakati unapopenda mtu usiangalie tae, usiangalie sura, usiangalie we angalia kenye ulimupendea. Baada ya kusikia kwamba we ndani yako unampenda, hapa njo kwenye unaweza jikuta sasa umeanza ona ile sura kama ni ya mzuri. Ate kuna sura sa likayabo, wala ate kuna sura sa citron, iko na sura sa ndimu, Mina kwambia hautaione ile sura kama iko saa ndimu, lakini utaona déjà sura yake inabadilika, amekuwa kama malaika mbele yako, sababu upendo ndio inatangulia vile vyote. Mtu mwenye iko na upendo anakuwa kama vile tala yenye iko inawaka mchana kati na usiku. Upendo ni faida ya mwanadamu kumwingine. Upendo ni msamaha, ni pardon ambayo inakuwa mroho yako wakati unapompenda mtu na unampenda ndugu yako, unakuwa unasahabu mabaya yake. Yaani mwanamke akikupenda, hata uende nyuma, umpite nyuma, uende utafute, uende ukuye usiku, atakufungulia tu, sababu anasema huyu ni bwanangu, huyu ni mpenzi wangu, huyu ni mfupa mfupangu. Donc unajisikia ndani donc upendo. Nimewahi kuona ndugu yangu mwa rafiki yangu moya hivi alikuwa amegonjwa ukimwi, na siku moja mke wake alikuwa hajajua kama anagonjwa ukimwi, lakini siku moja ule ndugu yangu aliambia mke wake, "Nimepita nyuma ya mgongo wako, nimezini na mwingine mwanamke, na ule mwanamke nimekutana na kuwa na ukimwi. Sasa bibi yangu, nitafanya nini? Nitafanya nini? Mbona we njo mama batoto, ndafanya nini?" Ule mama kamwambia hivi, "Tulipounga ndoa mie na wei, nilisema dans le malheur ndakuwa na weye, dans les joies ndakuwa na weye, même si dans les morts tutakuwa pamoya, kifo itatutenganisha." Sikia huyu mama, ingelikuwa wewe ungelisema ningali muloko, ningali muloko, munisamee, ningali muloko, sitaki kufa mbele ya wakati, sitaki kufa mbele ya nini? Ya wakati. Ingelikuwa wewe ndio vile ungelisema, lakini huyu mama yeye anasema no, nilipatana na weye, niko na contrat na weye ya kifo ndio itatutenganisha. Sikia ile bitu. Huyu mama alicomprendre mapenzi ni nini. Huyu mama alicomprendre kama mapenzi ni silaha ambayo imekuwa ndani, haiko nje. Bwana alipita kinyume ya yale mapatano, alivunja nguvu za ile mapenzi, lakini mama alibaki ndani ya ile mapatano, akakubali kutoa maisha yake kwa ajili ya mume wake. Yaani ni kusema mapenzi haiangalie na haichagule. Wakati ambapo mtu anakupenda upendo wa ndani, ukuwe masikini atakupenda, ukuwe tajiri atakupenda, ukuwe mtu gani atakupenda, sababu mapenzi haiangalie vile venye uko unaona, haiangalie vile, haiangalie matériel. Mapenzi iko matériel. Badada yetu njo tunaonaka haezi kukupenda kama una kiato ya mzuri. Nani mwalikwambia kama mwanaume ni kiato? Nani mwenye alikwambia kama mwanaume ni kiato? Mwanaume haiko kiato, mwanaume haiko ceinture, mwanaume haiko mkaba. Hapana, mwanaume ni matendo na mwanamke naye ni matendo fulani ya yaani mapenzi ikishakuwa ndani yenu, ile neno ya siku ya kwanza mlikutanana, "Chéri, je t'aime", na anakwambia "Et moi aussi", ha? Unasikia? Anakwambia, ulimwambia "Chéri, I love you", na anakwambia "And me too". Pale déjà munamaliza kila kitu kyote, munafanya kitu wanaita ahadi ya milele, munafanya kitu wanaita ahadi ya milele. Maana ile je t'aime t'aime.
Iko mbili tem tem déjà inaingia ndani ya damu. Ndio maana wanakwambia mkitabu cha Mungu cha Biblia wanasema ya kwamba usilamushe mapenzi kabla ya wakati yake. Usilamushe mapenzi kabla ya wakati yake. Kama unaona auyafikia wakati ile yenye unasema acha mimi nipende, usipende. Kama unaona auyakuwa na capacité ya kumaîtriser mapenzi. Mapenzi haiko wivu, basi badanganyake aseme mwenye anakupenda na kusikiliaka wivu. Hapana. Mapenzi haiko wivu. Wivu ni inakuja kubomola mapenzi. Wivu inabomolaka njo mapenzi, haijengake mapenzi. Mapenzi inajengwa na msamaha, haijengwi na wivu. Kitu ya kwanza unapasha jua kama ule mtu, ule dada ama ule kaka mwenye uko naye alizaliwa na watu, anakuwa na marafiki, anakuwa na dunia, na iko mdunia kama wengine. Yaani ni kusema akiuza telefoni iko naongea ku telefoni, eh? Akiuza telefoni iko naongea ku telefone. Usifatilie sema uko naongea na nani, alisha kwambia nakupenda weye. Tumainia sasa ile mapenzi yenye alikwambia. Hapana kusema seme oh, hivi kutunaongea tu ku telefone, maana kuna mwingine mwanamke. Unavunja ile nguvu za mapenzi. Ile mimi nakwambia ni kweli. Yaani najua watu wengi andika commentaire, fanya subscribe, uponde subscribe kwa wingi ili kwamba tuongelee kabisa katika hali ya mapenzi. Tuyue mapenzi ni nini, na hii ni fundisho kubwa kwa watu wengi ambao kweli hawajue mapenzi ni nini. Na hapa nataka nikupatie changamoto ndugu yangu, eh? Yaani tutaendelea mara nyingi kukwambia juu ya mapenzi. Kila kitu ujue kama kinatokea ndani ya mapenzi. Na tutakupatia fungo la mapenzi. Kuna fungo la mapenzi. Nawaza uendelee kufuata utasikia mzuri sana, sababu kuna fungo la mapenzi. Yaani unapopenda kuna fungo lake. Na ile fungo ni nini? Tutakwambia fungo la mapenzi ni nini. Yaani weye endelea kutufuata msubuhi, midi, magharibi, tutakuwa pamoja na wewe saa zote ili kwamba upate kusikia fungo la mapenzi ni nini. Yaani tunataka kukupatia mambo, yaani we mwenyewe utakuwa unaikala unasikia unajaa furaha ndani ya moyo, unafarijika, yaani utaona umefunguliwa katika makamba ambazo zilikuwa zimekufunga kwa mapenzi. Kama ulikuwa na shida na nyumba yako kwa ajili ya mapenzi, tangu kuanza kusikia hapa hautakuwa tena na ile shida ya mapenzi. Donc ni kusema shida yote ambayo itakuwa ndani ya nyumba yako, dawa ya bunyumba yako kubana tunaileta. Weye ponda subscribe ama share kwa watu wengi. Hii sujet ni kitu ya mzuri sana, na hapa itakuwa ni kitu ya bien sana ambayo inahitajika kwetu na kwangu, kwangu na kwako inahitajika kabisa. L'amour c'est du pardon. Wakati unausamehe unafanya mtu kuwa kupenda zaidi. Eh? Wakati unasamehe kila kitu kyote kinakuwa ndani yako kizuri. Yaani msamaha inaleta upendo wa dhati. Msamaha inatuma muendelee katika mapenzi. Msamaha njo kitu ambayo inafunga kila kitu kyote katika sujet ya mapenzi na unyumba. Yaani mapenzi njo inatanguliaka bunyumba. Bunyumba bunakuyaka nyuma ya mapenzi. Akuyakwaka bunyumba yenye inakuwaka mbele ya mapenzi. Mtu hawezi kukupenda juu mushaingia mu bunyumba, hapana. Mtu anakupendaka mbele muingie mu bunyumba, juu ile mapenzi njo contrat ya mutu na mwingine. Wakati munapendana, ile ni contrat ya mutu na mwingine ambao mmekuwa mmefanya, yani ni contrat ambayo umekuwa Umetoa kabisa, na hapa ni kitu ya mzuri sana ndugu yangu mpendwa, ambao umekuwa pamoja nami huko Amerike, huko France, huko Belgique, huko Canada, mahali pote kwenye uko tunakusalimia kabisa, tukikwambia ya kwamba endelea kuwa na shie katika tendo la mapenzi, endelea kuwa na shie katika tenzi hili la mapenzi, na itakuwa mzuri sana wakati unapopenda na kila kitu kitakuwa kizuri. Unaweza kuwa Ameriki lakini hauna mapenzi, unaweza kuwa France hauna mapenzi, unaweza kuwa Belgique lakini hauna mapenzi. Mapenzi inatoka ndani ya moyo, mapenzi haitoke kululimi, hapana. Mapenzi inatokea ndani ya moyo wako, ni pale kwenye mapenzi inatokea. Ndugu yangu mpendwa, unayekuwa pamoja nami leo, tunakupatia mapenzi ni nini, lakini tutaendelea na sujet yetu wakati yoyote ile. Weye endelea kutuandikia tu commentaire, message yako, utupatie message comme ça tupate kukuandikia vizuri sana. Uwe na mapenzi, hapana kuwa na wivu. Uwe na mapenzi, acha wivu. Haiko.